Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kushangilia nayo, na kwa namna ya pekee kutambua ni siku ya kwanza ya mwaka wa Mtakatifu Joseph. Nashawishika kusema lile bango pale chini, itabidi tuongeze sentensi moja: jengo limefunguliwa katika mwaka wa adhimisho la mwaka wa Mtakatifu Joseph. Ikiwapendeza tutafurahi sana. Limefunguliwa na kubarikiwa katika adhimisho la mwaka wa Mtakatifu Joseph. Kwa hiyo vizazi vyote watakumbuka kwamba jengo hili limefunguliwa katika mwaka huu. Tashukuru sana hilo kama pendekezo, kama litakubaliwa. Niungane na wenzangu wote waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliyofikia tangu kubariki kiwanja tarehe 11 mwezi Disemba 2018 na kuweka jiwe la msingi tarehe 20 mwezi Februari 2020. Na kama alivyosema, kamati imekutana mara nyingi sana, na nichukue fursa hii kuwaomba sana radhi wa kandarasi na masubcontractors. Kamati ilikuwa ni ya watu wakali sana, mtusamehe, ulikuwa ukali mtakatifu, kwa sababu pale tulipoona mambo hayaendi hatukusita kusema ukweli, na pale tulipoona mambo yanakwenda hatukusita kutoa pongezi. Kwa hiyo wote kwa pamoja tumeshirikiana vizuri na tumefanya vizuri, na ilibidi tuangalie jengo kwa mfumo mzima na gharama zilizokuwa zimesanifiwa mwanzoni. Hivi leo jengo linafunguliwa likiwa na maboresho kama alivyoeleza mshauri wetu, maboresho ya kimiundo, maboresho ya kimuonekano, jambo ambalo limepelekea gharama kupanda kidogo, kwa sababu awali jengo lilikuwa lijengwe kwa shilingi bilioni 2 milioni 49 547 na 350, lakini ikabidi gharama takriban za shilingi milioni 607 632 elfu na 287 na 88 ziongezeke kutokana na maelezo hayo, na hivyo gharama mpya ya nyumba mpaka katika muonekano ulioko ni shilingi bilioni 2 laki sita na hamsini na saba elfu na mia moja na hamsini na mia moja sabini na tisa na mia sita thelathini na nane. Mshauri ameeleza kuhusu muonekano wa hizi sehemu mbili. Naomba kwa niaba ya kamati ya ujenzi nishukuru sana uongozi wa kanisa kwa sababu mabadiliko ya muonekano huo yalipendekezwa na kamati, na bahati nzuri uongozi wetu ukakubali, na ndio maana tunaona upande ule mwingine ni Gothic style iconic building kwa Dar es Salaam, na upande huu ni commercial site. Asante sana Mhashamu Baba Askofu kwa kutubalia ombi hilo. Na nafikiri hakuna jumba jingine Dar es Salaam lenye muonekano huu, ndio maana nimeita iconic building. Usishangae tutaanza kuwa na kadi za Krismasi zenye muonekano huo kwa enzi jengo hilo. Nyumba ya Mtakatifu Josefu itakuwa na matumizi mbalimbali. Kama mnavyoona hapa, tuna ghorofa za kwanza ambazo zitahusika na mambo ya benki. Halafu tutakuwa na vyumba mbalimbali vya mikutano, vyumba vya malazi kwa ajili ya maaskofu wetu, mapadre, na tunataka maaskofu wetu na mapadre wawe na afya imara. Kwa hiyo tutakuwa na gym, nyumba ya mazoezi, na nitafurahi sana kama uongozi wa parokia utapanga ratiba nani anaingia gym saa ngapi kuhakikisha kila mtu anafanya mazoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo namaanisha hilo. Na kazi amesema tumekutana mara nyingi sana, lakini kazi hii haikuwa ngumu kwa sababu tuliongozwa na kauli moja nzuri sana. Kauli mbiu yetu ilikuwa inuka, kazi hii inakuhusu, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tuko pamoja na wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende.
Ezra 10 aya ya 4. Kweli kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, hakika wote kwa pamoja kama taifa la Mungu tuliinuka na kutambua kuwa shughuli hii inatuhusu na mapenzi yake Mungu tutayatenda, na kweli Mungu alikuwa na sisi, na ndio maana leo kwa pamoja hapa tunashangilia utukufu wake na kufungua jengo hili. Furaha iliyoje! Naomba makofi Mwenyezi Mungu.